Sasa hizi waandishi wa habari, tumewaita hapa wasanii wa filamu pamoja na mkurugenzi wa taasisi inaitwa Tanzania Family Federation for World Peace. Sisi wasanii wa Bongo Movie ambao mnatuona hapa ni mabalozi wa hii taasisi ambayo nitamkaribisha mkurugenzi awaeleze kwa kifupi lengo au madhumuni ya taasisi. Lakini kikubwa ambacho tumewaita hapa ni kwamba tarehe 30 siku ya Jumamosi kutakuwa kuna tamasha kubwa uwanja wa Taifa pale. Kwa hiyo mkurugenzi ataeleza, alafu then tutaongea na sisi kidogo wasanii. Karibu sana mkurugenzi.
Asante, asante. Ndugu waandishi wa habari, kwa jina ninaitwa Stylos Leo Simbamwene. Mimi ni kiongozi wa shirikisho la kifamilia kwa amani ya dunia hapa Tanzania linalojulikana kama Family Federation for World Peace. Pamoja nami niko na wasanii ambao pia ni mabalozi wetu wa amani. Shirikisho la Amani Ulimwenguni au Family Federation for World Peace lina matawi katika nchi zote duniani. Na kazi yetu kubwa ni kuhimiza juu ya maadili mema na kujenga familia zenye amani, ikiwa ni msingi wa kupata wilaya yenye amani, mkoa wenye amani, nchi yenye amani na hata dunia yenye amani. Kwa hiyo Family Federation for World Peace imekuwa ikijihusisha na kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, tukimaanisha wadau wote katika asasi zote ni wanachama katika familia mojawapo. Kwa hiyo lengo letu tunapofundisha maadili mema, maadili mema ni msingi pekee wa upatikanaji wa amani katika familia. Wakati huo huo, amani katika familia ndio msingi wa amani ya dunia. Na tunapotafuta amani pia ni lazima tuelewe vitu vinavyoweza kuharakisha upatikanaji wa amani. Sehemu yoyote kwenye njaa ni vigumu sana kuwa na amani, kwenye ujinga ni vigumu kuwa na amani, kwenye malazi ni vigumu kuwa na amani, na hata kwenye umaskini. Kwa hiyo tunafundisha watu wetu pia kujikwamua na hayo matatizo niliyoyataja. Kipindi kifupi kilichopita pia tulikuwa na tamasha au kongamano katika uwanja wa Taifa, lakini lilileta sintofahamu kwa sababu watu wengi walikuwa hawajafahamu haswa nini tunachokifanya kama Family Federation for World Peace. Kimsingi tunapofanya tamasha kama hili huwa tunalenga mabalozi wetu wa amani ambao ni familia kutoka mitaa mbalimbali ambapo wamefikiwa na elimu yetu, ikiwa ni pamoja na wadau wenzetu kama hao wasanii hapa, tuna wabunge ambao pia tunafanya nao kazi, tuna viongozi wa dini, tuna viongozi wa kijadi, tuna vikundi mbalimbali vya vijana tunavyofanya nao kazi. Hao wote ni wadau katika taasisi yetu kwa lengo la kutafuta amani ya dunia kuanzia kwenye familia.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa, lakini vile vile napenda kutoa shukrani kwa uongozi kutuchagua sisi kama mabalozi, na tunaamini kwamba wasanii tuna kazi kubwa sana. Kazi yetu sisi ni kufurahisha, kuburudisha na kuelimisha jamii. Kwa hiyo tunafurahi kuwa part ya taasisi ya Family Federation kwa sababu tunaamini tuna uwezo wa kwenda kutoa elimu katika jamii yetu inayotuzunguka na wakaelewa kabisa taasisi hiyo ilikuwa inataka kufikisha nini kwenye jamii. Kizazi chetu baadaye ndo kitaenda kuchukua nafasi kubwa ya kuwa viongozi. Kwa hiyo ni vyema sana kuwatengeneza vijana wetu waende kuwa vijana imara, waende kuwa vijana wenye maadili, waende kuwa vijana ambao wataenda kuwa viongozi wazuri kwenye jamii yao popote pale watakapoenda kuishi. Kwa hiyo mimi kama balozi nashukuru sana taasisi ya Family Federation kunipa nafasi hii ya kuwa balozi, naahidi kushirikiana nayo na kufanya hiyo kazi ya kwenda kuelimisha jamii juu ya Family Federation na malengo na nia hasa ambayo tunahitaji yafanyike. Nawashukuru sana.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu kwa siku kama ya leo.
Lakini pia nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii ya kujumuika na Family Federation, na hakika nitajitoa kwa moyo wote nikiwa kama mzazi, nikiwa kama mwanamke, kwa sababu sehemu yoyote bila amani hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo nikiwa kama mwanamke nitawakilisha na wake wenzangu vizuri ili kuweza kuzidi kueneza amani ndani ya familia zetu, ili tuzidi kuleta amani, maendeleo na hasa ya uchumi wa nchi yetu. Kikubwa zaidi, naomba tujitokeze kwa wingi jamani, hasa wanawake wenzangu. Sisi ndo tunajua nini maana ya amani ndani ya familia. Waliolewa, ambao mko masingo, wote tujitokeze tarehe 30 uwanja wa Taifa kwa wingi, na uhakika kuna kikubwa ambacho tutajifunza na tutaondoka hapo na kitu cha kujivunia. Karibuni sana tarehe 30 Jumamosi, uwanja wa Taifa.
Nilipopata nafasi ya kuwa mmoja kati ya mabalozi wa Family Federation for World Peace, nilifurahi kwa sababu nyingi, lakini sababu kubwa kuliko zote ilikuwa ni namna ambavyo amani inajengwa kuanzia kwenye familia. Mimi nakumbuka wakati nasoma shule, kuna mambo mengi sana yalikuwa hayajajitokeza ambayo sasa yanajitokeza. Nitakupa mfano mdogo ambao umesababishwa na kuto elimu kukachwa. Haya masuala hata yanayoendelea sasa hivi ya kila mtoto, kila mzazi kupenda kuona mtoto wake yuko handsome na muonekano mzuri. Zamani sisi shuleni yalikuwa hayapo, kwa sababu tulijengwa hivyo na wazazi wetu. Tuliamini kwamba ili mtoto afanikiwe au ili mtu afanikiwe ni lazima asome kwa bidii na ni lazima afaulu. Kwa hiyo watu wote walikuwa wanamuadmire mtu ambaye darasani anafanya vizuri, na ilijengeka hivyo. Darasani mtu akiambiwa handsome anachukia, kwa sababu anaona kama analinganishwa na mwanamke. Lakini tunaona jinsi ambavyo mitandao na kila mtu anavyotamani. Hata nyinyi waandishi wengi hapa natamani watoto wenu wawe na muonekano mzuri sana, mkawa post kwenye mitandao. Naona jinsi ambavyo mambo yamemomonyoka. Sasa lilivyokuja hili swala la kuleta amani katika familia, mimi nilifurahi mno kupita kiasi, kwamba sasa tena tutapata muda watoto hawa wajengwe, kwa sababu tunakuelekea ni kubaya. Amani inayohubiriwa dunia nzima na taasisi hii hapa kwetu imevurugika sana, na nimefurahi sana kwamba namna ambavyo wanafanya kazi, kwamba wanadili na family na family na family na family, alafu wanaunda kikundi, itasaidia sana. Tunatakiwa tujengeke sana, natakiwa tubadilike. Mimi nitakuwepo Uwanja wa Taifa Jumamosi mapema sana, na nimeshaanza tayari kuhudhuria baadhi ya mafundisho ambayo pia na mimi nilikuwa siyafahamu, na naamini yataleta mabadiliko katika familia yangu na watu wanaonizunguka. Vitu ambavyo vimezungumzwa hapa ni vikubwa sana mno kupita ambavyo tumefundishwa kwenye ndoa. Kiongozi wetu hapa amezungumza namna ambavyo watu wanatakiwa wawe na katika uaminifu, lakini ni kitu kikubwa sana. Sisi ni mashuhuda kwamba watu wakikaa sawa sawa pamoja tunaona kama wamefanana. Hizi taasisi ni kubwa sana zinazojengwa, na hata kwa watoto tunaona pia hata watoto hawaheshimu wazazi wao, lakini sababu ni hizi hizi tu, namna unavyomnyonyesha mtoto, namna unavyoongea na mtoto, unavyojibishana na mtoto. Shija amezungumza hapa kuhusu filamu. Tukipata nafasi nafikiri haya tutayaweka pia katika filamu, labda mtaelewa zaidi sana.
Tusaidia.
Lakini tusikose kuja Jumamosi katika tamasha ambalo litaanza saa 2, tuje kwa wingi na tujifunze. Sisi hatupendagi kujifunza mambo mengi wa Tanzania, lakini fursa hizi zinazotupita zinazidi kubomoa jamii yetu, familia zetu na watu wetu wanaotuzunguka kwa ujumla.
Ni kweli.
Nategemea wengi tutakuja na kujifunza. Naitwa Jacob Steven, natokea Jerusalem Films.